Hii ni breaking news kwa Watanzania kwa sababu taarifa hii imewekwa muda mchache uliopita kwa bondia Hassan Mwakinyo aka Power Punch au Tanzania Tornado atapambana tena katika pambano dhidi ya Liam Smith, yani rematch. Pambano litafanyika Januari 23 bila shaka mwakani 2023. Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Hassan Mwakinyo ameweka taarifa hiyo ambayo imefurahiwa na watu wengi kwa kuandika, kutokana na mchezo wa jana na kitendo cha refali kuwa unfair kwangu kimemlazimu promota Ben Shalom kutupa nafasi ya rematch na Liam Smith Januari 23, akiweka na alama ya kiulizo kwa maana kwamba mwaka bado haujathibitishwa. Sasa kupitia katika posti hiyo watu mbalimbali wametoa maoni yao kwa kufurahiwa na taarifa hiyo, wengine wakitoa pia maoni yao wanayoyaona yanafaa. Mwanamuziki Hamis Mwinjuma na mbunge Mwana FA au Mwana Falsafa akiandika champion, na Hassan Mwakinyo akimjibu kwa kuweka alama ya kucheka, na watu wengine wakishiriki pia comment hiyo Mwana FA wakija katika chini ya majibu ya Hassan Mwakinyo kwa Januari kwa asila tunaua mtu, maana wabongo mna maneno kama vile kuna pasenti ya kodi zenu anakula. Go champion, akiweka na vialama vya fire. Huyu anaitwa Uncle Roy. Mwingine akisema kwamba Hassan Mwakinyo usicheke, umeuzwa huko, unawafanya Watanzania wako ni wapumbavu, eti begi limepotea, kuna asilimia ya mashabiki zako umeshawapoteza mitaani, wanakuongelea vibaya, badilika champion, akiweka na vialama vya kukasirika. Huyu anaitwa Am Nestori akimjibu Hassan Mwakinyo. Mwingine akisema kwamba mi kaniboa sana, akimjibu Am Nestori kupitia katika posti ya Hassan Mwakinyo, anaitwa God Boy. Mwingine anaandika mbali sana, ila sema nini, wamempa na muda aende English course, sio kwa yale mahojiano, akiandika huyu KCR kupitia katika page ya Instagram ya Hassan Mwakinyo. Hamisi wa BSS champion, let's go, akimwandikia hivyo Hassan Mwakinyo. Jankila Msodoki, mwanamuziki huyu, let's go, akiandika champion. Jankila huyu akiandika hivyo, wanamuziki hao Hamisi wa BSS pamoja na Jankila Msodoki. Gerson Msigwa akiandika pia hatujamaliza safari hii ni mwendo wa ngumi nyundo, you can do this champion. Sema jamaa atakuwa akikumbuka zile ndonga alizopondwa anaweza kupotea kusikojulikana, akijibu hivyo ama akiandika hivyo msemaji wa serikali Gerson Msigwa. Safi sana, una support vijana, usituchoke mheshimiwa Fans TZ, akimwambia Gerson Msigwa. Mwingine akimwambia Gerson Msigwa anaitwa Abdi Chembea akisema da blaza, eti hatujamaliza, akiandika hivyo. Go braza, anaitwa Maxon huyu akiandika hivyo, na Mwakinyo akimjibu Maxon champion. Bila shaka huyu ni bondia ambaye ni bingwa wa WBA Gold akija katika posti ya Hassan Mwakinyo. Champion huyu pia akija katika posti hiyo ya Hassan Mwakinyo kwa kucomment na kuweka alama ya ngumi na kuandika good blaza. Mwingine katika posti hiyo anasema hakuna umaridadi unaowezekana bila perfume, huyu akitangaza biashara yake. Na kama nikwambie tunataka kutangaza biashara yako, unaweza kututumia ujumbe mfupi kupitia katika Facebook, Instagram yetu ya 1news Tz, ukatuwekea mawasiliano yako, tukakutangazia hapa biashara yako kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi. Tu DM, tuandikie ujumbe mfupi, na peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter zipo katika link hapo chini ya description au maelezo hapo chini. Utaweza kuwasiliana nasi, nasi tutakupunguzia na biashara yako. Kama wewe ni mjasiriamali au mfanyabiashara, tutakutangazia kwa bei nafuu zaidi. Nikiendelea na message ambazo wamemwandikia Hassan Mwakinyo kupitia katika page ya Instagram ya Hassan Mwakinyo mara baada ya kuweka tangazo hilo, anaitwa Abdul Seif anasema let's go champion na kuweka alama ya ngumi. Na watu mbalimbali wengine kama Mr nani huyu anajiita Eddie Brown, yeye anasema kwamba kutokana na pambano kuwa mbali, ningeomba tuanze na Haji Manara. Hiyo ni kutokana na kile ambacho kinasemekana kwamba ni sauti za Haji Manara zikisikika, anamponda bondia Hassan Mwakinyo kutokana na kile ambacho alichokifanya katika pambano lake lijalo. Sasa huyu Eddie Brown anasema kwamba kutokana na pambano hilo kuwa mbali, yani Januari 23, Angeomba pambano la kwanza liwe na Haji Manara. Mashabiki hao wakitoa maoni yao. Lakini kikubwa ni hicho, HassanMwakinyo aka Tanzanian Tornado atapanda tena ulingoni katika ile rematch au mechi ya marudiano dhidi ya bondia Liam Smith, pambano ambalo linatarajiwa kufanyika Januari 23, bila shaka itakuwa ni mwakani. Katika pambano lao la kwanza na Liam Smith, HassanMwakinyo alipoteza katika raundi ya 4 baada ya mwamuzi wa pambano hilo kusimamisha mchezo na kuamua Liam Smith ameshinda pambano hilo kwa TKO dhidi ya HassanMwakinyo. Na Mwakinyo aliweza kuzungumza katika posti zetu hapo za nyuma. Bila shaka utakuwa umemwona HassanMwakinyo akizungumza juu ya kile ambacho kimetokea kwa kusema kwamba alikuwa anasikia maumivu katika mguu wake, kwani kiatu alichokuwa anakitumia si kile ambacho alijiandaa nacho, kwa maana kwamba kiatu ambacho alikuwa anakitumia katika pambano hilo alipewa na uongozi wa pale pale au alipewa na watu ambao walikuwa wanasimamia lile pambano, kwa maana begi lake lilipotea katika uwanja wa ndege wakati anatua huko Liverpool, Uingereza, na vile vile hawakuweza kupata vifaa vingine kwa wakati, kitu ambacho kimesababisha HassanMwakinyo kupewa viatu ambavyo vilikuwa vinambana na kumsababishia maumivu katika pambano hilo. Katika raundi ya tatu, kama ulikuwa umeona, Mwakinyo alikuwa ameteleza kwa kile ambacho kinaonekana kwamba ni kweli kwamba kiatu kilikuwepo si rafiki kwa HassanMwakinyo, kwa maana kilikuwa kinateleza, lakini kama alivyosema yeye mwenyewe kilikuwa kinambana. Kwa hiyo katika raundi ya 4 Mwakinyo aliweza kukaa chini kama mara mbili hivi, na refali akaamua asimamishe pambano hilo kwa kumpa ushindi Liam Smith kwa TKO. Bondia HassanMwakinyo aliweza pia kutema ile mouse guard kumwambia mwamuzi anasikia maumivu katika mguu wake, lakini mwamuzi hakuweza kumuelewa HassanMwakinyo, na ndio hivyo tena, mwisho wa siku akampa ushindi bondia Liam Smith. Mara baada ya matokeo hayo, Mwakinyo amewaomba Watanzania radhi kufuatia kile ambacho kilichotokea, lakini akisema kwamba hatapoteza tena katika pambano lake lijalo, naamini hatapoteza na kuahidi watu wake kufanya vizuri. Kupitia katika mtandao wa BoxRec ambao unatoa tathmini na kuweka mapambano na rekodi za mabondia mbalimbali duniani, umeshaweka pambano hilo kwa kusema kwamba Liam Smith alishinda kwa TKO ya raundi ya 4 kati ya 12 zilizotarajiwa kuchezwa katika pambano hilo. Lakini pia imemuorodhesha pia bondia HassanMwakinyo ni bondia mwenye nyota 3.5, ana umri wa miaka 27. Lakini katika mtandao wa BoxRec pia imeendelea kumweka bondia HassanMwakinyo katika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 36 kwa Tanzania. Kidunia imemweka katika nafasi ya 40 kati ya mabondia 1955 mpaka siku ya leo ya Jumatatu. Katika uzito wake wa Super Welter, bondia HassanMwakinyo amecheza jumla ya mapambano 23. Kati ya mapambano 23 amepoteza mapambano matatu, mawili kwa KO, moja dhidi ya Shabani Kaoneka na moja dhidi ya Liam Smith kwa KO akipoteza. Lakini kwa ujumla amepoteza mapambano matatu. Katika mapambano hayo 23 aliyocheza ameshinda mapambano 20 na ameshinda kwa KO mapambano 14. Kumbuka bondia HassanMwakinyo alirejea katika nchi hiyo ya Uingereza mara baada ya kufanya vizuri mwaka 2018 mwezi wa 9 tarehe 8 alivyomtandika kwa TKO bondia Sam Eggington, pambano ambalo lilimtambulisha vizuri HassanMwakinyo kweli kweli katika ulimwengu wa ngumi. Lakini katika siku hiyo ya tarehe 3 Septemba, siku ya Jumamosi iliyopita, amepoteza katika pambano dhidi ya Liam Smith kwa TKO. Kwa upande wa bondia Liam Smith kutoka Uingereza, mtandao huo wa BoxRec umeendelea kumuorodhesha kwamba ni bondia mwenye nyota 5 katika uzito wake wa Super Welter, ana umri wa miaka 34, lakini pia amecheza jumla ya mapambano 36. Ameshinda mapambano 32, 19 akishinda kwa KO, matatu akipoteza, pambano moja akipoteza kwa KO. Ametoka sare pia pambano moja. Lakini pia ni bondia namba 1 nchini kwao Uingereza kwa sasa mpaka wakati huu kati ya mabondia 136. Namba 6 kidunia kati ya mabondia 1955. Amecheza jumla ya mapambano 36 kama nilivyokuambia, na ana umri wa miaka 34, mzaliwa wa Liverpool, Merseyside, Uingereza. Pambano la HassanMwakinyo la siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili ya Septemba 4, Jumamosi ilikuwa ni Septemba 3, limeorodheshwa pia Kwa HassanMwakinyo kuwekwa hapa katika mtandao huu wa BoxRec, ambapo linaonyesha bondia HassanMwakinyo amepoteza katika pambano hilo kwa kuchapwa TKO na bondia Liam Smith. Ni TKO ya raundi ya 4 kati ya raundi 12 zilizotakiwa zichezwe katika pambano hilo. Bondia Liam Smith pia naye ameshawahi kucheza na bondia Sam Eggington akimtandika kwa TKO tarehe 30 mwezi wa 3, ilikuwa ni mwaka 2019. Kumbuka bondia HassanMwakinyo pamoja na Liam Smith ni mabondia ambao wanatoka katika familia za ngumi. Kwa upande wa Liam Smith, yeye ndugu zake watatu wote ni mabondia, lakini pia kwa upande wa bondia HassanMwakinyo aka Power Punch aka Kimbunga kutoka nchini Tanzania au Tanzania Tornado, pia kaka yake Hamisi Mwakinyo naye ni bondia na ndugu zake wengine pia ni mabondia. Nini mtazamo wako kwa pambano hili la marudiano ambalo hii leo bondia HassanMwakinyo amelibainisha kwa kuandika, kutokana na mchezo wa jana na kitendo cha refa kuwa unfair kwangu kimemlazimu promoter Ben Shalom kutupa nafasi ya rematch na Liam Smith Januari 23. Kutokana na hilo aliloliandika HassanMwakinyo kwamba kutakuwa na mechi ya marudiano. Je, unadhani pambano hilo litakuwaje? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika description hapo chini au maelezo ya hapo chini, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini kwa sasa pia tunakaribisha matangazo. Tunaweza kutangaza nawe kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, tunaweza kukutangazia kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu kabisa. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia katika peji zetu hizi za Facebook, Instagram na Twitter. Tutumie tu ujumbe mfupi kutuachia maelezo yako na mawasiliano yako, tuweze kuwasiliana namna tunavyoweza kuweka tangazo lako hapa kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Kwa bei nafuu tu msikilizaji, tutakutangazia hapa kupitia channel yetu hii ya 1news Tz.